Mziki watakuwa hapo vizuri kwenye mziki. Kwa hiyo hata akiwatoa watatu anaamini kwamba dogo atafanya kipaji chake kitapotea, kikubwa ndo anaimba. Kwa hiyo anajivunia kwa hicho tu. Lakini moja kwa moja wale watatu wanahusika kiasi kubwa sana, kwa sababu wale ndo amemchimbu dogo, ndo amemfufua dogo ili ajulikane.
Yeye Founder kama Founder amezungumza kitu gani baada ya lile jambo kutokea na maneno kama yale kutokea?
Dogo leo inamuuma kwa sababu wale ndo blaza zake, wale ndo wamemtoa na wale ndo hadi wamemfikisha amekuwa hapa. Kwa akisema ameachane nao, dogo leo inamuuma, atafanyaje? Hawezi kuzungumza kwa sababu hawezi kuzungumza kwenye media au wapi hivi na hivi, lakini hawezi akakataa ndugu zake. Lakini alichosema kwamba kama Butale alivyowaambia kwamba bwana akiwa na akili dogo atafanya, atasaidia. Sasa atasaidia nini wakati wale kashafika mbali? Lazima akunje watu, lazima akunje wale jamaa.
Kwa hiyo maamuzi yake ni yapi? Kwamba ataondoka na jamaa Kigoma ama atabaki kwa Tale alafu wale jamaa waondoke?
Dogo anachosema kwamba bwana, kama inawezekana, kama wao imeonekana imekuwa ngumu kwamba kufanya wote tujumuike timu moja au wote timu moja, kama alivyosema kwamba Babu Tale kuwasaidia watu wote, basi alisema kama kuna nini nyingine, studio nyingine, kwa maana ya studio nini, lebo nyingine waende, kwa sababu Konde Gang dogo akienda hata kwa King Kiba dogo anaenda fresh.
Lebo.
Kama ipo ikitokana wote tunabeba watu watatu, ikiwezekana wapo sawa, na wanafanya kazi, lakini sio mtu yeye anachezea kwamba sio mtu tena unaleta ubaguzi tena, kwa sababu mwisho siku ambaye ameleta ametumia nauli zao kila kitu, nauli zao kila kitu hadi kufikisha hapa, dogo ana sehemu ya kula kila kitu, kula, mavazi, alafu mwisho siku unamkataa, itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo ajisikie vibaya, kwa sababu bila wao wasingemjua Founder TZ ni nani.
Zipo lebo zingine ambazo labda zilimfuata ama zilitaka kufanya naye kazi, labda zilitaka kumsaidia. Zipo lebo nyingine?
Zipo, lakini juu juu tu zinaulizia juu juu, kama kifeli akina Tale Tale, Konde Gang anaweza kaingia, kwa sababu Konde Gang kuna watu wachache wachache, naona dogo anampigia simu anamuuliza hivi na hivi hivi na hivi. Kwa hata kama ikifeli dogo mwenyewe ataweza kaingia Konde Gang. Kwa hiyo ipo wazi hiyo.
Mnamruhusu kwa sababu Konde Gang kumeonekana pale wasanii hawadumu, wanakuja wanakaa kidogo tu wanaondoka, wanakuja wanakaa kidogo wanaondoka, wamepungua mpaka wamebaki wawili sasa hivi. Wewe kama wewe unapaona Konde Gang ni sehemu sahihi kwa Founder?
Sehemu sahihi kutokana na Konde Gang haichukui mtu ameshajulikana. Angalia mfano Ibra. Kwa nini Ibra leo kabaki? Kwa sababu Ibra aliyomfufua ni nani? Konde Gang. Kwa hiyo ikikufufua wewe basi itaenda na wewe mpaka juu. So ukishajulikana afu ndio lazima utaleta dharau. Ndio maana Konde Gang inawafukuza wasanii wake.
Kwa hiyo unahisi ni sehemu sahihi kwake.
Kabisa kabisa Konde Gang pale akae.
Sasa ukipata nafasi ya kukutana na Harmonize na ukamwelezea kipaji cha Founder utamwambia kitu gani?
Tamwambia dogo ana kipaji, na kama kipaji mwenyewe huyo Konde Gang anakiona, huyo Harmonize kipaji anakiona, dogo anajua, sauti anaimba nzuri. Yaani kifupi dogo anajua. Hamna mtu wa kumfananisha kwa wasanii wa kizazi kipya. Hakuna mtu wa kumfananisha naye na kusema. Na dogo mtu wote atamchukua dogo, malipo yake atayaona, kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia katika YouTube viewers wake ishafika shilingi ngapi? Ishafika ngapi sasa hivi? Milioni 1 na. Kwa hiyo sio jambo la mchezo, anafuatiliwa na kwa platform ndio kwa platform zinakuwa zipo juu zaidi, ndio hela yenyewe hiyo.
Kwa hiyo unapigia debe pia aende kwa Harmonize.
Kwa sababu ukiangalia WCB pale kama kuna hali fulani hivi kama ya ubaguzi baguzi, kwa sababu hakujajaa ubaguzi, mwenyewe si unaona ubaguzi ulipo.
Kumejaa au?
Tayari hawezi kumwambia, yani ubaguzi wa wazi wazi kwamba bwana mimi siwezi kualisha watu wote. Akasema bwana anatakiwa na Chege, sijui dogo anatakiwa na Chege, akasema Chege bwana hawezi kualisha watu wote. Hapana. Kwa sababu wale yani inabidi achukue, kama anataka kuwasaidia msaidie yule dogo karia yake ili ajisikie naye amani dogo, inabidi achukue watu wote watatu ili kama anatengeza nao kama ushauri namna gani kwa namna moja au nyingine, dogo wawe nao karibu wale jamaa.
Kwa kipindi chote hichi ambacho amekaa hapa kwako na timu yake, umekuwa ukiwasiliana na mama yake?
Mama yake mimi nimewasiliana naye juzi, kwa sababu mimi yani mimi ni mtu, yani kiufupi mimi ni mtu wangu wa karibu sana dogo. Kwa sababu hadi anakuja hapa lazima kwanza niwasiliane na mama yake. Akamwambia bwana hata kama niwasiliana na nyie lazima nipate go ahead kutoka kwa nani? Kwa bi mkubwa wake. Bi mkubwa wake mimi ndo nimesababisha mpaka dogo aje hapa Bongo. Kwa sababu wote walikuwa akipiga simu huko, akipiga simu huko, hakuna mtu wote anaofanyaje anaokubali. Lakini mimi ndo nikabeba huo msalaba moja kwa moja.
Ni kweli ambavyo alisema babake amefariki? Unamfahamu babake? Uliwahi kumuona na alifariki?
Kwa kweli hiyo sijui, lakini moja kwa moja babake hajafariki, babake yupo.
Wewe unamjua?
Namjua, na ili kwa namba yeye anatafuta, anaona kama kiki, labda anaona pa kutembelea, lakini sio kweli.
Au anatafuta huruma?
Anatafuta, ndio hiyo ndio nakwambia kiki na huruma pia ili asaidiwe, lakini babake yupo na yupo na anamjua yupo. Labda kafariki.
Au ametengana na mama?
Kwa sababu mimi watu wa Kigoma wote najua, na nimewauliza akasema babake yupo, labda ametengana tu na bi mkubwa wake, na yupo na bi mkubwa wake kama takriban kama mwaka sasa hivi naona. Yeah.
Lakini kimekuwa kikitembea, kuna kionjo cha ngoma yake nyingine mpya kama sijui ya Msukule na nini na nini. Umekiona kile? Nani amehusika pale katika kuiandaa ile?
Jamaa wake mmoja hivi ndo amehusika.
Ile idea ya kupakwa mavumbi manini manini ile nani ameitoa?
Mimi mwenyewe ndo nimeitoa ile.
Na wewe ndio umesema ndio mpiga picha.
Mimi yani mimi katika dogo mpaka anatoboa mimi ndo nitakuwa kama photography wake.
Ah, okay.
Yeah, hata picha zake zingine mimi ndo nimehusika. Yeah.
Lakini hapo unahusika kutokana na muda ambao utaacha kwenda mtaani kuzurura kuweza kukopesha watu.
Kama ikitokea fursa na pesa, mtu unaacha kazi nyingine unatafuta kazi nyingine. Wote si hapa vijana tunatafuta riziki. Kama riziki hii kubwa ikitokea lazima ufanye tafuta riziki kubwa. Kama riziki ndogo utatafuta riziki kubwa. Kwa hiyo ipo hivyo. Hata maisha yapo hivyo. Kama riziki ikitokea, ukiona riziki haieleweki unachukua riziki nyingine. Katika harakati zote kupambana wote kutoka katika umaskini, kutoka katika umaskini tu.
Sawa, ukiwa kama brother unamshauri nini Founder sasa hivi katika muziki wake?
Dogo tu apambane, apambane, ajue alichokifuata nini. Kama dogo anazingatia kusoma kweli asome, alafu ajue kusoma, alafu asomee huo mziki. Yaani mziki mimi na mimi utamlipa kwa sababu mziki ndio kila kitu. Yeah, mimi yangu ndo hayo.
Pimbi amesema kwamba Founder anamuona ni zaidi ya Diamond, zaidi ya Harmonize, zaidi ya Rayvanny. Unazungumziaje hili?
Alo jamaa mieusho kwanza naweza kusema Mr. Pimbi mieusho kwa sababu dogo alimuita paka pale, alafu na chajabu hata na hela nauli ya kumpa. Sasa uone kama mamzalilisha kweli.
Hajapata hela nauli.
Hata nauli hajampa. Yaani dogo kamsifia kanini, mwisho siku dogo anaomba hata hela maji hajampa. Sasa wewe utamuona huyo mtu ana akili zake timamu. Huyu anatafuta kiki tu kwa sababu kupitia kwa dogo. Yeah.
Kwa zile tambo zote ilikuwa ni maneno tu.
Maneno kwa sababu mtu ana hela, Mr. Pimbi sikiki, hana hela Mr. Pimbi. Ipo wazi, hana hela.
Ah, Pimbi tajiri wewe.
Tajiri upaje? Watajiri asingeenda makanisani kuomba msaada.
Ah.
Yeah, aenda hadi makanisani wapi kuomba msaada? Sasa sio kweli. Kwa sababu dogo hadi amekuja Amerika amesema bwana Pimbi alimpigia simu, bwana njoo nyumbani, wakaenda mpaka nyumbani kila kitu nauli, mtu nauli hajampa. Sasa nini sasa? Alafu kiki ametafuta yeye kajipost kwa akaunti yake hivi na hivi. Sasa kiki hizo. Mtu umemwalika mtu basi mpe hata nauli, hata hela ya maji basi kidogo. 5,000 elfu ngapi mtu hujampa. Alafu mwisho wa siku ameza pale akamwambia basi sawa nashukuru hivi na hivi dogo nitamtoa hivi na hivi kwa sababu kupitia akaunti yangu mimi nitampa kiki. Sasa kweli lazima hata hela ya maji bwana, kimaliza bwana hela ya maji hamna. Sasa dogo anakuja hapa analalamika. Kama kawaida tunapisha jioni hapa tunapisha donei unga nini dona tafanyaje sasa? Migebuka kama ipo tunaenda kata Gongo la Mboto kuchukua migebuka tunakula. Yeah.
Lakini Kigoma kuna vipaji bwana.
Kigoma si unaona kina Chege kina nani yote Diamond unamsikia yote vipaji. Yaani Diamond kifupi Kigoma kumejaa na madini makubwa sana.
Akiba.
Kienda Kigoma kwa kitu kuhusu labda mpira, hata mipira kipindi cha nyuma si uliona kipindi cha nyuma hata mipira nini nini.
Na sasa hivi mnaingiza timu.
Yeah. Mashujaa si unaona kazi yao. Yeah, kwa Kigoma si hatuachi kitu. Kifupi Kigoma hatuachi kitu. Kuhusu michezo, kuhusu mambo ya ngumi, mambo ya nini, wote umewaona. Kina ngumi wote umeona, wasanii wakubwa wakubwa wote hapo wametokea Kigoma. Yeah.
Basi poa mzee.
Nashukuru sana. Na hii mimi nataka nikwambie ndugu mwandishi wa habari kwamba hii sio kwamba eti labda amezungumza hivi labda mimi nataka msaada kwamba mimi nimefanya makosa kuiambia media kwamba bwana mimi kwamba na mimi ndio nimewapokea. Hapana, mimi nimeongea hivi kwa sababu ya wale ambao alikuja kwa ajili yao, basi watekeleze wanachokifanya. Hadi sasa hivi sijaona utekelezaji, ndio maana nimelalamika hadi dakika hii.
Sawa.
Sasa.
Kaka Founder.